Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania mara nyingi ama mara zote amekuwa ni mtu mwenye wivu na maendeleo ya wananchi. Amekuwa ni mtu mwenye shauku kubwa ya kutaka kuona ya kwamba wananchi katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania wanaishi vizuri katika hali ile ambayo inatakiwa. Waziri Mkuu amekuwa ni mtu mwenye wivu wa pesa ama mali za umma, kwa maana kwamba amekuwa hapendezwi ama amekuwa akionyesha kutokupendezwa na wale wabadhirifu wa pesa za umma ambazo zinapaswa kuwasaidia wananchi wa Tanzania, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine ambayo ni ya juu zaidi. Kitendo hicho kimekuwa kikisababisha ama kuwafanya wananchi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kumpenda sana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kulingana na mwenendo ambao amekuwa akiutumia katika utendaji wake. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wananchi huwa hawaachi kumfananisha na hayati JPM, yaani Joseph Pombe Magufuli, kulingana na jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi papo kwa papo, ambapo akikuta sehemu kuna ubadhirifu basi hasiti kuchukua hatua za papo kwa papo, aidha kuwatumbua viongozi ambao wataonekana kwa wakati huo ya kwamba hawajatenda yale ambayo Watanzania wanapaswa kutendewa. Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji katika meza yetu ya habari, ambapo muda huu tunayo habari nyingine kubwa sana, ambayo habari hii inahusiana na jinsi ambavyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alivyobaini ubadhirifu mkubwa wa fedha za wananchi na kisha kukasirika na kufanya maamuzi magumu ambayo ni maamuzi ya kutumbua wabadhirifu ambao wamefanya ubadhirifu huu. Kabla tujakwenda kuangazia habari hii kwa kina, napenda nikukumbushe wewe unayetazama video hii na kusikiliza, hakikisha ya kwamba una like video hii ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Like video hii, bonyeza kimshale hapo chini cha alama ya share, kisha share video hii katika sehemu mbalimbali na magrupu mbalimbali ya WhatsApp, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, ili kusudi Watanzania wengine ama watu wengine ama marafiki zako waweze kuipata habari hii ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na jinsi ambavyo ameibua ubadhirifu mkubwa uliofanyika na kufanya maamuzi makubwa sana ambayo maamuzi haya yamependwa na wananchi wa Tanzania. Iko hivi kama ifuatavyo. Bunda na Butiama imejaa majizi. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa anayanasa majizi mengine ya fedha za serikali huko Butiama. Waziri Mkuu Majaliwa amekemea tabia iliyoanza kusambaa inayofanywa na baadhi ya watumishi wa halmashauri nchini ya kubana fedha za miradi na kuzitumia kinyume na mipango ya serikali, kupeleka fedha hizo kwenye maeneo yao kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa Watanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa kwenye kikao na wafanyakazi huko halmashauri ya Bunda, ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2024, alisema haya yafuatayo. Jana nilikuwa Bunda na leo hapa Butiama. Nimekuta huu mchezo ambapo halmashauri yenu inatumika kama kichaka. Wachache wenye mamlaka humu ndani wanatumia mwanya wa mwisho wa mwaka wa fedha na kuhamisha fedha zilizoletwa kutoka serikali kuu ili ziendeshe miradi. Hii tabia imeanza kusambaa. Hawa wanamhujumu mkuu wa nchi ambaye anatafuta fedha za maendeleo usiku na mchana. Pia wanaihujumu halmashauri na kuwahujumu wananchi wa wilaya ya Butiama, sababu hii ni kodi yao. Tarehe 13 Juni mwaka 2022, mkurugenzi wa halmashauri aliandika barua kwenda hazina kuwajulisha kuwa watakuwa na fedha za ziada shilingi za Kitanzania bilioni 736 na laki mbili na bilioni 736 laki mbili na elfu ishirini na nane mia saba thelathini na mbili ambazo wanaomba kibali ili wazihamishe. Lakini kabla hawajapewa kibali cha shilingi za Kitanzania bilioni 736 228,732. Mkurugenzi aliyekuwepo alishaihamisha, na wakati anaomba hicho kibali watu wa fedha wakawa tayari wameshamtumia nyongeza ya shilingi milioni za Kitanzania 150 na kufanya jumla iwe shilingi za Kitanzania bilioni 886 228,732, naye akazihamisha zote. Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa ameagiza TAKUKURU kufanya uchunguzi na kukamata majizi yote na kuyafikisha mahakamani haraka sana. Angalizo au ushauri. Kwa matukio haya ni wazi kabisa kuwa ndani ya serikali kuna mawaziri na makatibu wakuu na wakurugenzi na wahasibu wanakwapua fedha hizi ambazo kimsingi ni kodi za wananchi. Majizi haya yatajwe na yafukuzwe ndani ya serikali. Yaani kama wizi unafanyika na mawaziri wahusika wapo tu, hii ina maana gani? Wanaogopwa au wanatumwa kuiba hizi hela? Tunawezaje kuwa na mtandao wa majizi ndani ya serikali na hayatupwi jela? Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekemea vitendo vya wizi na uzembe kwenye usimamizi wa ujenzi wa miradi ya umma nchini. Amekemea vikali wizi huko Bunda ambapo kusuasua kwa ujenzi wa miradi ya maendeleo kunakolalamikiwa na wabunge kumemsuta Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa. Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa amekemea vikali sana uzembe kwenye usimamizi wa miradi ya ujenzi, huku mkurugenzi wa Bunda akijaribu kujitetea na kujiumauma bila majibu ya maana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu Majaliwa anaendelea na ziara yake mkoani Mara ambapo tarehe 27 mwezi wa pili 2024 aliingia siku ya pili ya ziara yake mkoani humo. Kwa hali hii kuna mambo yafuatayo. Hazina, kuna watu wanaoratibu huu wizi na huu mtandao umewekwa na wakubwa walioko hazina. Hazina wanahusika na haya madudu, na kwa vyovyote vile kuna haja ya kufanya uchunguzi maalumu kwenye halmashauri zote nchini. Kuna watu wako TAMISEMI wanahusika na wanashirikiana na walioko hazina kuratibu wizi, na huu mtandao unaoonekana umeanza muda mrefu sana. Hawa waliokamatwa wahojiwe na watake na watamke nani anawatuma kutoka huko Dodoma walikosema wakubwa wanazitaka hizo hela kwa shughuli maalum. Benki ya CRDB na NMB wanapaswa kuhojiwa, wanahusikaje kupokea hela nyingi hivi hazina maelezo wala vitambulisho. Kitengo cha financial crime wanashindwaje kuona transaction hizi zinaingia leo, kesho kutwa hela zote zinatolewa? Hii ilitosha kuonesha mashaka. Kuacha hili maana yake hakuna kitu cha maana mnafanya kuzuia malipo ya magumashi kama haya. Ilitakiwa nyie na BOT mgundue hili mapema sana na kuzuia na kuhoji uhalisia wa malipo haya. TAMISEMI na hazina mmetajwa sana kwenye haya mauchafu. Sasa tunataka mje mtuambie haya mambo yanatokeaje na mnahusishwa. Lakini kuna mawaziri fulani wanawapiga mikwara wajumbe waliopeleleza hili swala. Tunaiomba serikali wajumbe hawa wapewe ulinzi, maana wanatishiwa sana maisha, na hii ni dalili kuwa kuna wakubwa kweli toka Dodoma wanafanya huu wizi na kukwapua haya mahera. Kama taifa tuko kwenye sehemu ngumu sana na haielezeki kabisa. Maneno haya na ripoti hizi zimetolewa na Kigogo wa 2014 kuhusiana na jinsi ambavyo waziri mkuu Amekuta wizi na ubadhirifu mkubwa uliofanyika mkoani Mara, Bunda na Butiama, ambapo amefanya maamuzi magumu hadi kuwaingiza TAKUKURU kuweza kuchukua hatua. Mpenzi mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.